Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Vitendo vya waamuzi kutofanya vizuri katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara vimetajwa kuwa na athari kiuchumi, na timu ya The Dream Team yatoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya timu ya Kiwango Security kwenye mchezo wa kujipima nguvu. Yahaya Mohamed ana taarifa kamili.
Wadau wa michezo nchini wamesema vitendo vya waamuzi kuendelea kuboronga kwenye michezo mbalimbali hasa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara vina athari kubwa kiuchumi na kwa wachezaji. Kauli hizo zimekuja kutokana na vitendo hivyo kuonekana kuwa sugu, huku shirikisho la soka nchini TFF likiwa katika jitihada za kutafuta mwarobaini wa tatizo hilo kwa kusema kuwa litaanza kutoa mafunzo ya mara kwa mara kwa waamuzi hao.
Kuna hatari sasa ya watu kupoteza imani na uamuzi. Napoteza imani na uamuzi, maana yake watu wataacha kwenda viwanjani. Lakini kama sponsor anatoa hela, sponsor anapenda kujiassociate na product ambayo ina mafanikio. Kwa hiyo kama amewekeza kwenye klabu ambayo anaweka hela nyingi ili ipate mafanikio, alafu inakosa mafanikio, shauri ya uamuzi mbovu, ata lose interest. Tumeona ni ziko kampuni nyingi tu zime lose interest na football.
Matokeo ya namna hii na mambo ya marefa yanayoendelea, mimi mshabiki siendi uwanjani kwa sababu najua ni mchezo wa kijinga. Mshindi kashajulikana, naenda pale nakuta refa anatoa maamuzi ya ajabu ajabu. Siku nyingine kwa nini kapoteze muda wangu nitoe langu niende uwanjani? Kwa mapato ya TFF yatashuka, mapato ya timu yatashuka kwa sababu tu sijaenda uwanjani. Lakini tatu, kwa nje kimataifa, na kwa sababu sasa hivi tunaona kwenye mitandao ya kijamii inaweza kawa vile vitu ni vituko, unakuta Malawi wanaangalia, Kenya wanaangalia, Kongo wanaangalia.
Vitendo hivyo vimekuwa ni endelevu kiasi cha waamuzi hao kuomba kutopangiwa michezo ya ligi hiyo kutokana na hofu walionayo. Na timu ya soka ya CLOUDSMEDIA Group The Dream Team leo imetoka sare ya magoli 2-2 na timu ya Kiwango Security katika mchezo wa kirafiki uliofanyika leo asubuhi katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Magoli ya The Dream Team yamefungwa na Philemon Uvambe, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa timu hiyo tangu kuanza kwa mwaka 2020. Of course mchezo ulikuwa ni mzuri kwetu Clouds, huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza katika mwaka huu 2020. Kwa hiyo ndo tumeanza nayo, na sisi siku zote sisi tunaenda sisi kwa sababu tunaamini hata timu ambazo sisi tunakubalia kucheza nazo ni makampuni au mashirika ambayo na mimi tunaendana nayo, watu ambao muda wote hawachezi, wanafanya mazoezi kwa kuibiaibia. Hata ukiangalia sisi hatuna muda wa mazoezi, kwa hiyo tunapokuja ni sehemu ya kujifurahisha.
Sisi tumecheza na watoto udagaa, kipindi cha kwanza wametupiga mbili, sisi tukachomoa, lakini kadri tunavyokwenda gari ya mkao, unajua trip shamba trip garage, wao ndio wameomba mpira uishe na mpira umeisha kwenye goli lao. Kwa hiyo sisi mabingwa.
The Dream Team inakaribisha makampuni na taasisi mbalimbali ambazo zitawiwa kucheza michezo ya kirafiki katika kujenga undugu, urafiki na mashirikiano.
Tuangalie taarifa za viwanjani kimataifa, ambapo mshambuliaji mpya wa Manchester United Odion Ighalo hajasafiri na kikosi cha timu hiyo kilichokwenda kuweka kambi nchini Hispania kutokana na sheria za England kumbana kuingia na kutoka katika kipindi hiki dunia inavyopambana na virusi vya korona. Tupate taarifa zaidi.
Mshambuliaji mpya wa kikosi cha Manchester United Odion Ighalo hajasafiri na kikosi cha timu hiyo kilichokwenda kuweka kambi nchini Hispania kutokana na sheria za England kumbana kurejea kipindi hiki dunia inavyopambana na virusi vya korona. Manchester United imehofia kusafiri na Ighalo kwenda naye katika visiwa vya Marbella kutokana na sheria za kiusalama za nchi ya England kutoruhusu Ighalo kuingia na kutoka kwa kipindi cha siku 14 tangu walivyotoka kwenye eneo lililoathirika na virusi vya korona. Ighalo aliyejiunga na Manchester United kwa mkopo akitokea Shanghai Shenhua inayoshiriki ligi kuu ya China mwezi Januari atasalia jijini Manchester akiendelea na mazoezi binafsi na mwalimu maalum, na huenda akakosa mchezo wa ligi kuu ya England dhidi ya Chelsea kutokana na kutopata muda wa kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Mpaka sasa virusi vya korona vimesababisha vifo vya watu 600 nchini China, huku wengine zaidi ya 25,000 wakiwa wanaugua ugonjwa huo.
Taarifa hiyo ya Yahaya Njenge inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema.